Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Eliya akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, Sio kesho, leo, Sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo. Leo. Leo. Leo.
Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Kwa kifupi, somo letu lina kichwa kinachosema kuyafanya mambo yaliyo ndani ya moyo wa Mungu.
Yes.
Kuyafanya mambo yaliyo ndani ya moyo wa Mungu.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu ana moyo.
Yes.
Mungu ana moyo.
Amen.
Na hupenda kufurahishwa. Kuna mambo ameyaweka moyoni yaliyo mema anayaweka na hifadhi ndani ya moyo wake.
Amen. Amina.
Ili aweze kukulipa na kukubariki wewe na uzao wako mpaka kizazi cha nne.
Amen.
Kila jambo jema unalolifanya Mungu analihifadhi ndani ya moyo wake.
Amen.
Na ukifanya jambo lililo baya bado Mungu atahifadhi ndani ya moyo wake.
Yes.
Mpaka siku utakapoliondoa kwa njia ya toba.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu anakasirika kama watu wengine wanavyokasirika.
Amen.
Mungu anachukia kama watu wengine wanavyochukia.
Amen.
Tofauti yake tu yeye ana tabia ya kusamehe na kusahau.
Amina.
Tofauti yake yeye ni mwingi wa rehema.
Amen.
Si mwingi wa hasira, ni mwingi wa nini? Wa rehema.
Amen.
Sema tena amina ya radi.
Amina.
Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitawatakasa zitakuwa nyeupe kama theluji.
Yes. Amina.
Na kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo nitakavyowatenga mbali na uovu wenu.
Amen.
Tofauti alionayo na sisi wanadamu.
Yes.
Sisi tunasamehe lakini hatusahau.
Amen.
Na tunasema kabisa nimekusamehe, lakini sintasahau.
Yes.
Lakini yeye anasema mimi ndimi ninayekusamehe makosa yako kwa ajili yangu, na kuzifuta dhambi zako kabisa, wala sintazikumbuka kamwe.
Amen. Amina. Yes. Amina.
Mungu akupe moyo kama wa kwake wa kusamehe na kusahau.
Amen.
Utakufa kwa pressure.
Yes.
Utakufa kwa stress. Duniani makwazo yapo.
Yapo.
Huwezi kuyakwepa.
Yes.
Na watakao kuumiza ni wale ambao hujawategemea.
Amen.
Utawabeba wangapi?
Yes.
Jifunze kutua mizigo uliyobeba ndani ya mioyo yako.
Amen.
Ukiitika taratibu manake umelogwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 10 na mstari wa 30 tusome.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 10 na mstari wake wa 30, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema, kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndani ya moyo wa nani?
Moyo wa Mungu.
Ehe.
Sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Ndiyo. Hey! Wataishi kwenye kiti cha nini?
Cha Israeli.
Manake watatawala pamoja na kwenye kiti cha nani? Cha Israeli. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu umeyafanya mambo yote yaliyo ndani ya moyo wangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wa 22 tusome.
Yes. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 22. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ehe.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu.
Ehe. Ehe. Akisema, nimemuona Daudi mtoto wa Yese, mtu ambaye ana tabia ya kuupendeza moyo wangu, kufurahisha moyo wangu.
Amen. Amen.
Ehe.
Mtu ambaye anayopendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Ndiyo, mtu yule atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Kwa hiyo tafsiri ya kuyafanya mambo yaliyo ndani ya moyo wa Mungu ni kuyafanya yaliyo mapenzi yake, ndiyo yanayomfurahisha.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine, ubarikiwe.
Amen.
Piga tena amina nyingine ya kishindo.
Amen.
Kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kulitumikia kusudi lake kwa muda aliyokuita, mahali alipokutuma, bila kujali hali iwe mbaya au nzuri, kuwe ni sehemu ya vita au kuwe na hali mbaya kiasi gani, ili mradi kwenda kufanya ulichotumwa na Mungu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amina. Yes. Amina.
Mungu anajua wengi anaokutuma kwao hawatakusikia, hawatakuelewa.
Amen. Yes. Amen.
Uliwahi kufikiria wewe ni Musa umeitwa, unatumwa Misri, na Mungu anakupa maelekezo, anasema na kutuma kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, wameshikiliwa na Farao.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Ninajua ya kwamba Farao hata kuruhusu kirahisi, nami nitampa moyo mgumu ili asiwaachie kirahisi.
Yes. Amina. Yes. Amen.
Kwa hiyo Mungu anakutuma mahali ambapo yeye mwenyewe anachangia kukwamisha vitu visiende.
Yes.
Amempa Farao moyo nini? Mgumu.
Amina.
Alafu amekutuma usimame mbele yake. Lengo lake ni nini?
Yes.
Ampige Farao kwa ishara na ajabu zake zote.
Amen. Zote.
Kwa hiyo wakati mwingine unapoona unachelewa kupokea muujiza au unachelewa kupona, sio kwamba Mungu hayupo wala hakusikii.
Yes. Amen.
Sio kwamba Mungu amepungukiwa na utukufu wake wala miujiza yake.
Hapana. Hapana.
Kuna watu amewapa moyo mgumu waendelee kushupaza shingo ili awatandike kwanza kwa ajabu zake zote.
Amen. Yes. Yes.
Watu wengi sana wanatamani ameokoka leo, adui yake afe leo leo. Sikilize vizuri sana.
Yes.
Hawa watu ni uzao.
Amen.
Biblia inawaita ni uzao wa nyoka.
Amina.
Tafsiri yake manake wanazaliana, wako wengi, sio mtu mmoja.
Amen. Hapana.
Na lazima Mungu aanze kushughulika nao kama alivyoshughulika kule Misri.
Amen. Yes.
Akakamata vyura wote waliokuwa chini ya maji akawamaliza.
Amen.
Akayabadilisha maagano yaliyokuwa juu ya maji. Watoto wachanga walitupwa juu ya maji wakafia majini, ikawa ni zindiko.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, nyoosha mkono wako na fimbo yako, maji yote yatageuka kuwa damu katika Misri yote.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Kugeuka kuwa damu ni kuibua lile zindiko la kafara ya watoto wachanga waliokuwa wamezikwa kule.
Yes. Amen. Amina.
Hilo ndio lilikuwa ni zuio la Waisraeli kutoka.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe.
Amina.
Akainua mainzi, Majini aina ya mainzi ambao wamezoea kushikilia mizoga.
Yes. Amen.
Tafsiri ya majini haya ambayo yalikuwa ni mainzi, manake ilikuwa ni agano linalowafunga Waisraeli kwamba Misri hawatatoka mpaka wawe mizoga, watoke Misri wakiwa mizoga.
Yes. Amen. Yes.
Wamekufa, manake manzi wanakaa kwenye mizoga, kwenye vitu vilivyoharibika, kwenye vitu vilivyooza.
Amen. Amen.
Hebu ruka juu, sema sintafia kwenye umaskini.
Sintofia kwenye umaskini.
Ruka juu, sema sintafia kwenye umaskini.
Sintofia kwenye umaskini.
Sintafia kwenye ufukara.
Sintofia kwenye ufukara.
Sintafia kwenye madeni, kwenye madeni.
Sintofia kwenye madeni.
Sema roho za mizoga, sema kufa.
Roho za mizoga,
Sema mainzi na yahamisha yaondoke kwenye mipaka ya maisha yangu.
Mainzi nayahamisha yaondoke kwenye mipaka ya maisha yangu.
Sema mimi sintakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu.
Mimi sintokufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Piga tena amina nyingine.
Amen.
Hakuna kitu hatari kama kuzaliwa na kutokuyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni nini.
Yes. Amen.
Tunajua ya kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kuna wanyama wameumbwa pia wana miili na damu kama sisi.
Amen. Amina.
Tofauti walionayo hawana roho. Sisi tumepewa neema zaidi.
Yes. Amen.
Mungu akagawa sehemu ya pumzi iliyotoka kwenye mapafu yake, mifumo yake ya kupumua, akatupulizia, tukawa nafsi hai.
Amen. Amina. Hai.
Kwa hiyo tukawa na mwili, nafsi na nini na roho.
Amen.
Wanyama wanazaliana
Yes.
kama vile na sisi tunavyozaliana.
Amen.
Wengine wana ndoa zao kwa jinsi yao. Wanyama wote, simba na wengineo, huwezi kugusa majike yake, anayamiliki kwa namna alivyopewa na yeye mwenyewe.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hiyo huwezi kusema kuzaa ni ya kutimiza mapenzi ya Mungu peke yake.
Yes. Yes.
Unazaa nani?
Yes.
Anakuja kuwa nani?
Hapo.
Kuzaa kibaka sio mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kuzaa kahaba sio mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kuzaa shoga sio mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kuzaa msagaji sio mapenzi ya Mungu.
Sio.
Mapenzi ya Mungu ni kuwazaa watu wakuu, wafalme watakaokuja kumpa Mungu utukufu duniani.
Amen. Yes. Amen.
Yaani mtu akimwangalia mtoto wako anasema wonderful.
Amen.
Anasema heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya.
Amen. Yes.
Kwa sababu ya baraka unazotembea nazo. Kwa sababu ya kipawa ulicho nacho.
Amina.
Kwa sababu ya huduma ulionayo.
Amen.
Kwa sababu ya jinsi unavyogusa maisha yao.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Jina langu mimi hapa nayeongea naitwa Tausi Beneti Mdegela. Ninaunga mkono maono ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kwa ajili ya kujenga ngome ya Yesu Kristo. Safina yetu hiyo tunaijenga. Jamani, nimechukua kadi ya partnership, nimeambatanisha na sadaka yangu, ili sadaka ninayoitoa kupitia hii kadi ijenge kanisa, ijenge ngome ya Yesu, na mimi pamoja na kizazi changu tuwe kwenye historia ya kumjengea Yesu Kristo. Jamani, ukimjengea Yesu anajenga maisha yako. Wengi tunajua Nuhu alijenga safina akaingia na ndugu zake, akaingia na familia yake. Na mimi kupitia hii kadi ambayo ina kiwango cha sadaka yangu nitoe ili nijenge ngome ya Yesu Kristo, nitaitoa nijenge ngome ya Yesu. Ukimjengea Yesu anajenga afya yako. Ukimjengea Yesu anajenga familia yako. Ukimjengea Yesu anajenga ndoa yako. Wewe unachelewaje sasa? Hebu njoo kwa pamoja tushikamane, dada, kaka, mama, jirani, shangazi, bibi, tujenge ngome ya Yesu Kristo, kwa kuwa hizi kadi naambatana mama, lakini pia kuna kadi ya kumwambatanishia mtoto wangu. Jamani, tumjengee Yesu bana. Mimi Tausi Mdegela, Bongo Movie, msanii, niko hapa ngome ya Yesu Kristo, Tunamjengea Yesu. Jamani, tuungane wote kwa pamoja tujenge ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni.
Tunajenga ngome, ngome ya Yesu. Tunajenga.
Jina naitwa Mariamu Yona.
Aha.
Nilikuwa na tatizo, figo ilifeli moja.
Figo yako ilifeli moja.
Ilifeli moja.
Aha.
Nikawapigia simu wanangu wanakaa Kimara. Nikamwambia nimeambiwa na Dr. figo imefeli niende Muhimbili.
Aha.
Wakaniambia mama usipate shida, tunakurushia hela, njoo Ngomeni.
Yani
Nikaja Ngomeni.
watoto wakakwambia wanakurushia nauli.
Mwanangu yupo hapo akaniita.
Aha.
Nilivyokuja Ngomeni ile Jumapili ya tarehe 20 ya uvumba na manemane, ndo nimeanza kuingia hapa, nimepona, sina matatizo tena.
Figo imerudi.
Figo
Kwa nini umekaa chini? Si unyanyuke juu, mpigie Yesu makofi.
Yes.
Nyanyuka tena, muongeze Yesu makofi ya juu.
Ndio. Chapa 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 chapa. Makofi mengi ya juu kabisa na vigelegele.
Figo zimepona. Yesu ni mwema sana. Ongeza tena mikono.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Irene Agustino na shuhuda mbili.
Aha.
Mimi nimepata ugonjwa wa pumu tangu 1978.
Ukawa na asma.
Asma.
Aha.
Mishipa hii huku yote wameshapanja, saa nyingine haipatikani. Wakati mwingine napewa oxygen. Wakati nilikuwa nafanya kazi siwezi kumaliza miezi miwili bila kupata ID au kulazwa.
Aha.
Wakati mume wangu alifariki, wakafikiri ni mimi nimefariki
Kwa sababu ya hilo tatizo.
kwa sababu ya kuumwa. Mume wangu alikuwa umwe sana. Lakini baada ya kuja hapa mwaka jana wakati kama huu, nikaendelea na maombi na vifaa vitakatifu. Bwana amenisaidia,
Pumu imepotea.
ameniponya.
Pumu imepotea.
Pumu imepotea.
Hakuna asma tena. Hebu piga mikono yako mikubwa zaidi kwa Yesu.
Pumu imepotea.
Ehe.
Kwa sababu wakati kama huu ningekuwa labda niko hospitali napata oxygen, lakini tangu mwezi wa 7 nilikuja hapa nikavuka mto wa moto na uvumba na manemane, nikapata kikohozi kikubwa kikali sana.
Ehe. Baada ya kuvuka tu, kumbe ni adui anachukua virago vyake.
Siku nikaja kanisani, nafikiri aliyekuwa anakaa karibu na mimi, nilikuwa na kikopo nikikohoa naweka kwenye kopo, maana yake ilikuwa ni serious. Lakini Bwana amenitembelea.
Imeisha kabisa.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ehe.
Baba Mungu aendelee kukutunza.
Mama.
Najua wako wengi kama mimi.
Ndio.
Roho Mtakatifu awavute wapate kupata roho ya utumishi.
Wapone kama wewe.
Amina, amina.
Ongeza tena mikono mingine mikubwa.
Amina sana.
Nashukuru kwa maombi yako, na wewe Yesu akupe uzima zaidi na kukuongezea miaka ya kuishi.
Amina. Amina, amina. Ushuhuda wa pili, juzi Jumapili tulichukua jiwe hapa, tukaambia tutoe ripoti
Ehe. Ehe. Jiwe la moto.
la moto.
Ehe.
Tangu 2020 nilikuwa naona nyoka wa kijani wakati mume wangu anaumwa nyumbani.
Unamuona sasa.
Naona nyoka wa kijani, lakini tangu amefariki sijaona.
Ehe.
Jana akawa anatokea mgeni kwenye geti.
Ehe.
Nilikuwa naongea na simu nikamwambia sukuma mlango. Ile ametokea hapa tu karibu na gari hivi, akaona nyoka wa kijani. Ametulia tu.
Kimya.
Yule mama akakimbia akatoka nje, akapanda kwenye mnazi.
Ehe.
Basi nikaita watoto wakamfurumusha, wala hakukimbia.
Yaani amejileta mwenyewe.
Mimi nikashangaa kwa sababu wale ni wajanja sana, wanakimbia kimbia.
Namfahamu.
Hakukimbia, akakatwa kichwa tukamchoma pale pale.
Pale pale jiwe limeanza shughuli. Aliyemmeza mume wako umemnasa, na hata wewe hautamezwa.
Tayari
Ruka juu, sema wanaswe na wafe.
wanaswe na wafe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Changamka.
Kwa majina naitwa Sara Gideon, nimetokea mkoa wa Mara.
Nilikuja huku kwa ajili ya maombi.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa ndani ya miaka 7.
Miaka 7 unaanguka kifafa.
Ndiyo.
Ehe, sasa ikawaje?
Ndani ya wiki nilikuwa namaliza hata siku 4 naanguka kifafa.
Yaani wiki moja siku 4 unadondoka kifafa.
Ndiyo.
Unazimia.
Ndiyo.
Ehe.
Nilivyokuja huku nilikuja kwa ajili ya maombi.
Ehe.
Nilivyofika mahali hapa Nikaletwa hapa.
ukaletwa hapa sasa. Baada ya kufika
na penyewe nilikuja mwenyewe maana nilikuwa nasikilizia kwenye redio.
Ulisikia tu kwenye redio.
Ndiyo.
Ehe.
Nilivyofika mahali hapa nikawa nimepata lile jiwe jeupe.
Ukachukua jiwe jeupe.
Ndiyo.
Ehe.
Lile jiwe jeupe ndo nilikuwa natumia mpaka sasa na vifaa vya kiroho.
Ehe. Mafuta na maji.
Ndiyo.
Ehe.
Mpaka sasa sioni huo ugonjwa wa kifafa.
Kifafa kimepotea.
Kimeisha.
Naamuru kila tatizo sugu liloingia nalo hapa lipotee.
Ndio.
Ruka juu, sema lipotee.
Leo Potee.
Yesu tusaidie.
Yesu.
Mikono mikubwa tena kwa Yesu.
Amina.
Ehe.
Namshukuru Mungu, mume wangu alinikimbia kwa ajili ya ugonjwa akaniacha.
Ulikuwa umeolewa.
Ndiyo.
Sasa mume akatoroka.
Mume ametoka.
Alitoroka kwa ajili ya huo ugonjwa.
Ndiyo, alinikataa kwa ajili ya huu ugonjwa.
Ehe.
Namshukuru Mungu kwa kufikia hatua hii, mpaka sasa sioni hili tatizo, mwezi mzima umeisha.
Ehe. Na ilikuwa haiwezi kufika hivyo.
Naamini. Ndiyo.
Kila siku, kila wiki lazima mara 4 mara 5.
Ndiyo.
Lakini sasa ni mwezi mzima hakuna.
Ndiyo.
Yesu amefuta na haitarudia
tena.
Na naamuru liwarudie waliolitengeneza lifanye maafa
popote walipo.
Namshuhudia mtoto wangu. Shuhuda ya kwanza namshuhudia mtoto wangu Abdul Yusufu.
Aha.
Ana umri wa miaka 18.
Miaka 18.
Tangia ana siku moja mpaka hii miaka 18 ni mtu wa kukojoa kitandani.
Anakojoa na umri miaka 18.
Kwa hiyo baada ya kuja hapa tarehe 18 mwezi wa tarehe 13 mwezi wa 8 ibada ya kugusa msalaba. Tangia hapo akojoi tena.
Kukojoa kumeisha. Ungepiga mikono ambayo ni mizito zaidi.
Amina sana.
Ehe.
Shuhuda ya pili. Najishuhudia mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Ehe.
Kuanzia mwezi wa 12 ilikuwepo ndani ya tumbo langu kama kuna mjusi anacheza.
Kulikuwa na mjusi kwenye tumbo.
Kama anacheza, yani kama sindano sindano zinanichoma. Badala hapo yani kama nikawa mtu ambaye aliyeoza kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo badala ya kuja hapa na kutumia vifaa vya kiroho, nilivyorudi nyumbani, nilivyotumia vifaa vya kiroho, nikajisaidia wadudu.
Ukajisaidia wadudu. Kabisa, funza hivi.
Funza.
Ni kama ulikuwa umeoza sasa.
Kwa hiyo badala ya hapo nipo vizuri.
Wazima kabisa uliojisaidia. Na kuanzia hapo umepona kabisa.
Kuanzia hapo nimepona, nashukuru Mungu.
Hebu mchapie Mikono tena mingine mikubwa.
Amina sana.
Ehe.
Ndio hilo shuhuda yangu kwamba nimepona, namshukuru Yesu Mahali hapa.
Umepona kabisa. Ongeza tena mikono mingine.
Bwana Yesu angomeni atukuzwe. Kwa jina naitwa Ludovic Mpangala. Nina ushuhuda Yesu amenitendea kutokana na kifaa cha kiroho nilichoagizia kutoka hapa Ngomeni.
Ehe.
Nilitakiwa nife kwenye ajali ya moto kule Denmark. Wakati naendesha gari yangu moto
Wewe unaishi Denmark?
Naishi Denmark.
Pigie Yesu makofi makubwa sana. Tunakukaribisha sana Bwana Mpangala kutoka Denmark.
Asante sana.
Kwa hiyo kule ulikuwa unajiungamanisha, unafuatilia ibada.
Yaani tunafuatilia familia yangu yote kuanzia mama yangu mpaka dada zangu waliokuwepo kule na kaka yangu Jeffrey pia yuko kule, wanafuatilia, wanafuatilia sana Kwenye YouTube.
kwenye YouTube.
Na mama ameshachukua kadi zake mbili, ya kwanza ameshamaliza, ya pili ya milioni 10 anatarajia kumaliza, ndio maana amenituma pia kuja hapa kuwawakilisha wote.
Embu mikono yako ingekuwa mikubwa zaidi.
Amina sana.
Karibu sana, tunawapenda na tuko pamoja na ninyi.
Asante sana. Nilikuwa naelekea kazini, kile kifaa kile sikukitilia maanani kivile, nilikiweka kwenye ufunguo wangu wa gari, nikawa nawasha gari, nimekipata kama Ijumaa. Jumapili niliitwa kazi usiku saa 6 ya usiku.
Yaani ulipata vifaa?
Nilipata vifaa Kutoka Ngomeni.
kutoka Ngomeni. Baada tu ya kuvipata, kesho yake unaitwa kazi.
Naitwa kazi, niende kazini usiku. Sasa wakati naendesha gari huku nasikiliza mziki, kitu kikawepo kinaniambia kwamba angalia nyuma, lakini mimi kwa kupuuzia nikasema asiangalie nyuma, hakuna gari, ni usiku naendesha peke yangu. Lakini kwa kama nimeendesha mita kadhaa, radio ikazima. Ilivyozima ile kuhangaika na simu kuangalia kutaka kubadilisha mziki, nikaangalia kwenye kioo naona moto nyuma unawaka.
Gari inawaka.
Gari inawaka nyuma. Alafu tena hapo hapo sasa sauti ile ile ikanijia, luka sasa hivi. Nikasema hapana, najaribu kupambana ili kulisimamisha kwanza gari langu ili likae sehemu salama. Nilivyozima gari bado linaendelea, nikanyanyua ule nini handbrake. Bado inaendelea. Nikasema hapa Bwana, roho imeniambia lazima niruke, basi naruka. Nilivyoruka nje na milango ikajilock na gari likawaka lote.
Ikalipuka yote.
Ikalipuka yote.
Yesu ni mwema sana. Ilikuwa ndo mwisho wako wa maisha, lakini amekuchomoa.
Asante sana.
Hebu mpe Yesu makofi makubwa kwa utukufu mke.
Amina sana.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hilo alilokufanyia.
Amina.
Kwa hiyo gari likalipuka pale pale.
Gari limelipuka, alafu wale watu wa insurance hawajui tatizo ni nini mpaka leo. Kuanzia mwezi wa 9 mpaka leo hawaoni tatizo lolote. Wanajaribu kupeleleza engine ilikuwepo haina tatizo kabisa wanasema. Kwa hiyo mwisho wa siku wakasema bwana, hili lazima tulipeleke ngazi za juu tukalifanyia utafiti zaidi, kwa sababu hili tatizo hatujawahi kulipata. Kwa hiyo sasa nasubiria majibu watasemaje, lakini ningependa kwamba kusema Yesu wa ngome hii anatenda.
Anatenda sana.
Asante sana.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo. Leo. Na ijulikane leo. Leo. Sio kesho, leo. Leo. Sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Leo. Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho.
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.